Naam, mpenzi mtazamaji wa 69 Media, hii hapa ni exclusive kabisa. Tuko hapa kwenye soko la Kariakoo. Ni taharuki na sitofahamu kwa wafanyabiashara hawa baada ya wengi wao kutokufungua maduka siku ya leo. Lakini tumefika hapa Kariakoo kujua nini hasa ni chanzo cha wafanyabiashara hawa kutokufungua maduka yao, na wengi wamekuwa na sababu mbalimbali wakiendelea kuzitoa. Sio cha kukuomba wewe ni kubaki hapa kujua nini hasa chanzo cha wafanyabiashara hawa mpaka leo kutokufungua biashara zao. Ungana nasi 69 Media kupata exclusive zaidi ya tukio kama hili hapa.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo, yani ni machinga, naongelea wafanyabiashara wakubwa ambao ndio wanatusaidia pia kujua kwamba kuna shida gani, kwamba usipotoa receipt ni milioni 15 nini wanasema faini. Sasa milioni 15 kuna wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kuna mfanyabiashara hana hata huo mtaji wa kutoa milioni 15. Hiyo ni shida. Lakini pia kuna hao tax, wanaitwa tax force, wanakamata mizigo. Umeona? Sasa mizigo, mfanyabiashara kashaleta mzigo, kashalipa bandarini, kashalipa process zote, lakini bado kunakuwa kuna vurugu vurugu za kuwasumbua wafanyabiashara. Yaani it's like kama tupo kwa ajili ya kuwadidimiza au kuwanyonya wafanyabiashara, tupo kwa ajili ya kuwaempower. Umeona? Lakini kingine ni mambo kutozingatiwa. Unanielewa? Yaani alikuja waziri mkuu hapa akasema watu wafanyabiashara wakaamini kwamba waziri mkuu amekuja ni kiongozi mkubwa wa taifa, mambo yataenda sawa, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Hakuna kitu kilichofanyika. Lakini kingine ambacho mimi kama mimi ni Joseph Malago ningependa kuishauri serikali, pengine inaweza ikasaidia kwamba Mheshimiwa Rais ni rais anayesikiliza, ni rais msikivu. Mama Samia anamwambia kwamba tuna mbunge wa jimbo la Ilala ambaye ni naibu spika pia. Sasa ukishakuwa naibu spika maana yake wewe tayari ni spika. Majukumu yanakuwa tofauti, mbunge wa kawaida na naibu spika. Yule ni spika. Labda baba yangu Zungu anakuwa na majukumu mengi kiasi kwamba anashindwa kuhudumia jamii yake hii ya Ilala. Kariakoo hao wafanyabiashara ni wafanyabiashara wakubwa. Wanawakilisha Tanzania nzima, nikiwa na maana ya taifa. Lakini pia tunapata wageni kutoka nchi za jirani, Kongo, Mozambiki, wapi wanakuja hapa leo hamna huduma, maana yake hamna huduma. Unaona ni nini hiki? Lakini pia wafanyabiashara wa Kariakoo wana represent Tanzania nzima. Unanielewa? Tanzania nzima inachukua bidhaa hapa. Kwa hiyo bora tupate mbunge pale, tupate kiti pale bungeni kwamba huyu ni mbunge wa kanda maalum ya Kariakoo. Yaani huyu asemee wafanyabiashara tu. Maana yake kila siku wafanyabiashara watakuwa na kitu cha kusemewa pale, na kila siku kero kutakuwa hamna ya mambo ya kugoma goma, si kufanya nini. Kwa sababu gani? Tutakuwa tuna mtu sahihi mmoja ambaye yupo kwa ajili ya wafanyabiashara tu, sio naibu spika atusemee sisi wafanya. Kuna muda anasahau, mambo ni mengi, majukumu ni mengi, umeona. Lakini pia babangu yule ameshakuwa muda mrefu, labda pengine anakuwa labda ni majukumu ni mengi amemzidi, unaona. Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo, tupate mtu mmoja ambaye atarepresent wafanyabiashara tu pale bungeni, itapendeza sana.
Asante sana. Basi hayo ni maneno ya wafanyabiashara hapa Kariakoo. Bado tutaendelea kuzungumza na waliokuwa hapa nje. Samahani mzee wangu hapa, mzee wangu, mzee, samahani kidogo, pate maneno yako mawili matatu ya wafanyabiashara leo wako nje Kariakoo, hawajafungua biashara kabisa. Nini hasa ni chanzo?
Hata wewe mwandishi wa habari unakijua chanzo. Hilo ndo jibu langu.
Yaani tufungukie kidogo tupate kwa undani.
Hapana, chanzo kinafahamika. Kwani chanzo ni cha leo, si cha leo wala cha jana. Chanzo kiko wazi kabisa.
Ambacho ni kipi hiko?
Unakijua hata wewe.
Ndio ukiseme tukifahamu kwenye kamera.
Hapana, kila mtu anakijua chanzo.
Kila mtu hapo mtatofautiana kauli bure wakati kitu kinajulikana.
Kila mtu anakijua.
Sisi tunataka tuchangie tu mada hivi. Sikiliza wanavyosema mzee. Sisi tunataka tuchangie mada. Serikali ilitambue katika tatizo hili. Wafanyabiashara tunazidi kula hasara Tanzania. Tunapoteza pesa kiasi gani katika Tanzania katika kufunga maduka. Tungependa serikali iachie wafanyabiashara wakubaliane katika hali ya hewa, katika ushuru na nini, waelewane nani na waziri mkuu alisimamia ile swala na spika wa bunge kusudi wafanyabiashara ili tuendelee katika mchakato na hali ya hewa ngumu katika kimaisha. Ndio maoni yangu nachangia katika hali ya hewa ilivyokuta katika hali yako maduka yamefunga. Sina zaidi cha kuongea.
Asante sana. Bado watu ni wengi, watu ni wengi ambao wako nje. Dada hapa, habari yako? Nahofia. Ngoja tufuate hapa, bado kuna watu ni wengi. Twende kwenye frame hapa. Kuna baadhi ya watu hapo kwenye frame huku wapo nje, inabidi tuwafuate kwa ajili ya kufahamu mawili matatu kuhusu wao. Samahani kidogo.
Pita pita.
Na saizi kiongozi.
Safi, kwema.
Kwema kabisa, pole na majukumu.
Asante sana.
Tumekuta wafanyabiashara wengi mko nje na mmefunga biashara zenu. Nini hasa chanzo cha hili tukio leo?
Chanzo kabisa nafikiri ni TRA, lakini mimi sielewi vizuri. Kwa hiyo sitaki niseme sana kitu ambacho nisichokijua kiundani.
Lakini umefunga tu biashara yako kama wengine walivyofunga.
Nimefunga. Eh.
Wafanyabiashara 100% naona wamefunga biashara. Mimi mwenyewe kidogo nilikuwa nimeona tu ujumbe kwenye simu, lakini sikuweza kujua kama watu wapo serious. Lakini baada ya kufika hapa mjini nikakuta wenzangu wote Wamefunga biashara. Unaona sasa, ujue katika watu wengi ukiona wamefunga, na sisi wengine kama ni wafanya biashara wadogo tukawa tumeshindwa kupata na msukumo wa na sisi tukae tuangalie wenzetu watafikia hatua gani. Na mpaka mida hii naona bado baadhi ya maduka naona bado yamefungwa. Kwa tunasubiria wakisema jamani tufungue, tunafungua. Maana hatujui tatizo kubwa ni nini. Kutokana sisi wengine mambo ya serikali kusema kweli hatuko nayo sana. Umeona, tunajua tu serikali yetu tukana ni serikali tukufu, ni serikali ambaye sikivu, inatulinda na tupo katika nchi ya amani. Kwa hiyo hatuwezi kujua kuna changamoto gani kati ya wafanyabiashara na wafanyabiashara. Umeona, kati ya serikali na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunasubiria serikali au wafanyabiashara chochote watachokiongea, sisi tutafanya biashara. Umeona, kama mimi mwenyewe ni mfanyabiashara maskini au mjasiriamali, hapa jinsi kitendo cha kukaa kama hivi kusema kweli, maana natakiwa nitoke, warudi nyumbani, watoto ndo waendelee kupata riziki. Kwa hivi nimekaa hapa najikuta nimepoteza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama viongozi wetu wafanya biashara, kama kuna changamoto wajaribu kuzitatua ili mradi tuweze kupata suluhisho kwa ajili ya kuendelea na biashara zetu kama kawaida. Sasa kikubwa tunachoomba faraja, amani na kitu masuala mengine ya kiserikali yafuatishwe. Kama wafanyabiashara wamekosea wafuatishe katika upande wa serikali, kama serikali imekosea basi waangalie wafanyabiashara. Ndio jambo la msingi na jambo lenye busara na jambo lenye kumpendeza Mungu. Kutokana naamini nchi yetu ni mama ya Samia Suluhu Hassan, anatupenda, anatujali na siku zote anatuhamasisha. Nadhani yeye kama yeye ndio yupo katika kipaumbele kwa ajili ya vijana wake au watoto wake au wafanyabiashara wake kama sisi wadogo wadogo, kwa ajili ya kusonga mbele, kwa ajili ya maendeleo zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba wamalize mambo yao madogo madogo, watuambie tuweze kufanya biashara ili tupate riziki ya kula.
Kwa hiyo kuna uongozi ambao ulituma meseji kwa ajili ya kufunga nyinyi maduka. Je, uongozi huo ulitoa sababu yoyote ili na nyinyi mfahamu jinsi gani, yani mfahamu sababu kuu ya kufunga haya maduka ni nini?
Mimi kama mimi message ya kuangalia kusema eti wametuma message watu wafunge maduka, nilikuja kusikia kwa watu kutokana mimi simu yangu ni ndogo, sawa eh? Simu yangu ni ndogo, lakini baada ya watu nikusikia wanaongea, na mimi kuja hapa kwa nakuta hapo wapo serious wamefunga maduka. Na ndio maana hata mimi sikuweza kufungua duka langu, ikabaki nikae niwaangalie, nikitizama wafanyabiashara wakubwa ambao no mimi naenda kununua mizigo kwao wamefunga. Sasa mimi nikisema nimefungua, je, itakuwaje? Au watanichukuliaje? Ndio maana tubaki tumetulia tu kama hivi, tumezagazagaa. Nadhani kama unavyoona maduka yote yamefungwa kama hivyo. Tunabaki tunaangalia matokeo itakuja kuwa katika mazingira gani.
Mimi kwa mimi upande wangu mimi sio mfanyabiashara, ila mimi ni dereva. Umeona bana, tunaendesha kirikuu. Umeona kwa sisi hapa tunategemea sisi wafungue, wafanye kazi, ambayo wafanye biashara, sisi tupakie. Sasa kutokana na mazingira ya serikali nini, wenye maofisi yao kama maduka wanasema kodi imepanda, au sio bana? Vitu vimepanda bei, tazi imepanda bei, au sio bana? Kwa hiyo ushuru umekuwa mkubwa. Umeona? Kwa hiyo ndio ilipelekea maduka kufungwa. Ila ikopo ni kama kipindi cha nyuma kazi inafanyika, wasingekuwa wanaweka mgomo. Ila kutokana na mazingira ya maisha yamekuwa magumu, na ukiangalia kodi imekuwa kubwa, kwa hiyo imepelekea nini? Kufunga maduka. Ila kwa sisi serikali watakuwa waangalie kwa jicho la upande kidogo, mazingira waweke sawa, ili tuweze kufanya kazi, maisha yaweze kwenda. Au sio? Kwa sababu ukifanya hivi maisha hayaendi. Umeona eh? Mara kati tunafika kipindi sasa hela huna mfukoni. Umeona? Kama hiyo tujapakia, mtu anataka hesabu yake, na ni bosi anataka hesabu yake. Umeona bana, huko wenyewe wafanyakazi wanataka hela. Umeona eh? Kodi zinaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo kidogo wangefanya kidogo maisha yawe mepesi kidogo. Kwa hiyo.
Kwa upande wako unaona kufunga kwao maduka ni njia sahihi ya kufikisha ujumbe?
Na inapelekea kidogo inakuwa ni njia sahihi kwa sababu ile wanawakumbusha. Umeona bana, wanawakumbusha kidogo mambo yakae sawa. Kwa sababu wakiendelea kufunga bado inazidi wanaweza kuumia. Au sio bana, wanafanya hivyo kuweka mambo sawa ili maisha yaendelee. Umeona bana?
Asante sana.
Asante sana na pia. Asante.